Somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo tangu jana linasema jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu ndani yako unapokuwa kwenye wakati mgumu. Lakini kumbuka jana ilikuwa ni siku ya tatu na leo ni siku ya nne. Siku ya kwanza na siku ya pili tulijifunza moyo uliochangamka ni dawa. Kwa hiyo leo tunaendelea na somo letu. Sidhani kama tutafika mwisho kulingana na muda, lakini pale Mungu atakapotaka tuishie, zidake hizo point. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu ndani yako unapokuwa kwenye wakati mgumu au unapopita kwenye wakati mgumu. Wangapi jana hawakuwepo? Asante. Jana nilizungumza ya kuwa maisha ya wokovu sio kipingamizi kwamba wewe usipite kwenye maisha magumu. Watu wengi wanafikiri unapopita kwenye maisha magumu umetenda dhambi. Na hata hatimaye tumeona watu wengi wanamnyoshea mtu aliye kwenye magumu mengi kwamba inawezekana umetenda dhambi au tubu mbele za Mungu, au wewe una kosa ambalo ulilifanya ndio maana unapitia kwenye haya magumu. Tunafanya makosa sana. Biblia kulingana na Petro inasema maana kujaribiwa kwa imani yenu. Mtu yeyote unayemwamini Yesu Kristo, unapopita kwenye majaribu, lile jaribu sio kwa ajili yako, ni imani ulio nayo ndani ya Kristo Yesu inapimwa. Sasa imani kama imani haitaweza kupimwa imani, lazima ipimwe ndani yako wewe uliyeibeba hiyo imani. Wewe uliyeibeba hiyo imani lazima upimwe ili kuthibitisha kile unachokikiri kwamba nina imani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni makosa kufikiri mtu anayejaribiwa ametenda dhambi. Kama kutenda dhambi, basi Yesu ni wa kwanza kutenda dhambi, maana naye alijaribiwa. Kwa hiyo ni namna gani sasa tunapopita kwenye hayo maisha magumu na mazingira magumu? Tumeona watu wengi wanamwacha Mungu. Tumeona watu wengi walikuwa waombaji wanaacha kuomba. Tumeona watu wengi walikuwa wanahudhuria ibada sana kabla hawajapita mahali pagumu, lakini pindi wanapoingia kwenye maisha magumu au mazingira magumu au majaribu, imani zao zinatindika, zinayeyuka kama barafu iliyokutana na joto. Kwa maana wengi wanafikiri inawezekana Mungu ameniacha. Ndizo fikra za wengi ya kwamba kama Mungu yupo, kwa nini aliniacha nipite hapa? Kama Mungu angelikuwepo, kwa nini angeliniacha nipite kwenye mazingira ya watoto wangu wote kuvuta bangi? Mimi ninaamini watoto wangu ni walevi, watoto wangu wanavuta bangi, nimetoa sadaka, nimeomba, watumishi wamewaombea, lakini hawabadiliki, basi Mungu hayupo. Kwa nini mume wangu ni mlevi kupita kawaida kama kweli Mungu angekuwa na mimi? Na watu wengine wamenyanyua vinywa. Nataka nikuonye kama kanisa la Mungu. Nimewahi pita mahali fulani nikakutana na mwanamke mmoja anauliza swali, mtumishi, nimezuiliwa kusimama kwenye madhabahu eti kwa sababu mume wangu ameoa mke wa pili. Kwa hiyo mimi mama nisisimame kwenye madhabahu maana nina inajisi madhabahu. Ufahamu wa rohoni ni kitu cha muhimu sana. Ufahamu wa rohoni ni kitu cha muhimu sana. Kama jinsi ambavyo ufahamu wa mwilini ulivyo na muhimu kwenye mwili wako, ili uwe vizuri, lazima milango mitano ya ufahamu wa mwilini iwe salama. Vivyo hivyo hata rohoni unahitaji ufahamu wa hali ya juu sana. Mahali pengine tumewavunja moyo watu ambao hawakutakiwa kuvunjiwa moyo. Mahali pengine tumewakatisha tamaa watu ambao hawakutakiwa kukatishwa tamaa. Sikiliza nikwambie mpendwa, unapoona mwenzako anapita kwenye magumu, usiwe sababu Ya kumvunja moyo. Uwe sababu ya kumtia moyo asogee mbele. Uwe sababu. Kwenye makanisa yetu, kwenye fellowship nyingi, unakuta ndipo watu wanaunda magenge, watu wanatafuta vikao vya kuanza kumsema huyu mama, vya kuanza kumjadili huyu mama, eti ana majaribu haya, lazima ametenda dhambi, anatunajisi sisi. Sikiliza nikwambie, huwezi ukanajisika kwa dhambi iliyoko ndani yangu. Mimi nitajinajisi kwa dhambi iliyoko ndani yangu mimi. Unapojaribiwa, tunatamani kuona unapoingia kwenye jaribu na Mungu na nguvu ya Mungu, ndivyo utoke na nguvu ya Mungu. Utoke na nguvu ya Mungu. Watu wengi unaweza kama ni shahidi hata wewe. Ukipita kwenye jaribu, jaribu limeisha, unaanza upya kutafuta nguvu za rohoni. Yaani kama ni gari, unapanga gia ya kwanza maombi hayaendi, unapanga gia ya pili maombi hayaendi, unaweka mpaka four, lakini unajikuta bado kuna hatari rohoni. Nini? Nguvu ziliteketea kwenye moto wa lile jaribu. Ni kazi sana. Ni rahisi kupoteza nguvu za rohoni, lakini ni kazi kutafuta nguvu za rohoni. Ni rahisi kupoteza upako ulionao, lakini sio rahisi kutafuta upako ulionao. Kumbuka Musa alipokuwa ameshuka kutoka katika ile mlima, amepewa zile ahadi, amekaa siku 40 anatafuta upako wa Mungu huko. Alipofika, upako uliyeyuka ndani ya sekunde moja, akavunja zile mbao. Ilimlazimu kupanda tena siku 40 kutafuta upako mwingine. Sasa ili usifike hapo penye gharama kubwa ya kutafuta nguvu ya Mungu, tafuta namna ya kuziba nguvu isitoke ndani yako. Na kuna mambo mengi ambayo yapo kwenye uwezo wa mwanadamu ambayo unaweza ukazuia, sio kwenye uwezo wa Mungu, uwezo tu wa mwanadamu wa akili ya kawaida. Jana nilikwambia hatua ya kwanza, lazima ujue Mungu hajakuacha. Lazima ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Lazima ujue Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Na kwa wakati unapopita kwenye jaribu, Roho Mtakatifu ana mute sauti. Kuna wakati mwingine anakaza, anazuia usisikie sauti yoyote. Unaweza ukasema mbona nikiomba sisikii sauti? Mbona nilikuwa naona maono lakini sasa hivi sioni? Nikilala sioni ndoto. Nikiingia kuomba sisikii sauti. Uko wakati wa utulivu, Roho Mtakatifu anasubiri, yuko pembeni yako, anakuangalia anasema, ngoja tumwangalie kama atavuka. Roho Mtakatifu tulia, angalia, hey, hapa amekwenda, hapa wako kimya. Utakapovuka wanakupigia makofi, hongera, hongera, umevuka. Kile ni kipimo. Sijawahi kuona mwalimu yeyote au mwanafunzi anayeingia kwenye chumba cha mtihani na mwalimu wake amekaa pembeni. Sijawahi ona. Labda kwenu Mpwapwa, unapoingia kwenye chumba cha mtihani na mwalimu anakaa pembeni kukusaidia majibu, mwalimu anakuacha peke yako ili apime uelewa wako, ili apime kile ulichojifunza, umeelewa hujaelewa. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu unapopita kwenye magumu ananyamaza kimya kama hakuoni, ili apime yale uliyojifunza, yale unayoyasikia umeyaelewa. Lazima ujue Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Jana nilisema kama Roho Mtakatifu atakushuhudia hili jaribu limeinuka kwa sababu ya dhambi yako, tubu dhambi. Lakini ukikuta unatazama, unajiangalia, hauna mahali popote umetenda dhambi, endelea na safari. Mungu yuko pamoja na wewe. Pointi ya pili ambako tunakwenda leo, zikubali changamoto unazopitia ili uiruhusu akili yako ifanye kazi vizuri ya kukupatia uvumbuzi. Zikubali changamoto au likubali jaribu unalopitia ili akili yako ifanye kazi vizuri ya kukupatia uvumbuzi wa hilo jaribu unalopitia.
Mtu wa Mungu, majaribu yanakuja kulingana na kiwango cha maisha yako na kiwango cha imani yako. Biblia inasema hautaweza kujaribiwa kupita kiasi. Sasa unapojikuta umeingia kwenye jaribu lolote, liwe la ndoa, liwe la familia, liwe la uchumi, liwe la afya, liwe la kitu chochote kile, jaribu. Kitu cha pili, cha kwanza umejua Mungu yuko pamoja na wewe. Jambo la pili, likubali lile jaribu. Ni lugha ngumu kidogo. Likubali lile jaribu. Unapolikubali lile jaribu ya kwamba hili jaribu limenipata, akili yako ulio nayo inatulia, inaanza kufanya kazi vizuri, haitakuwa imebanwa na kitu chochote, haitakuwa imekuwa ni ngumu, inakuwa nyepesi kukufanya ili wewe upate uvumbuzi wa lile tatizo ulilo nalo. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu wengi tunapopita kwenye jaribu tumeyagomea majaribu. Unapoligomea jaribu ya kwamba hili mimi sio langu na silitaki, akili yako itakuwa iko kwenye wakati mgumu. Maana kila unapolala unawaza jaribu, kila unapoamka unawaza kwa nini, kila unapotembea unawaza kwa nini. Sasa unapoendelea kuwaza kwa nini, akili yako inalala kwenye kwa nini, haitafuti uvumbuzi wa kutoka kwenye lile jaribu ili uwe salama. Zikubali changamoto ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani ya kutunza nguvu za Mungu ndani yako unapokuwa kwenye majaribu? Nitoe mfano. Mfano, wewe mama umepata mwanaume ambaye ni kahaba kupita kawaida, na unajua kwamba mume wako ni kahaba, ni malaya, ni mzinzi wa kila aina, hachagui habagui. Sasa watu wengi wanaposikia kwamba mume wangu yuko hivi, anachofuata sasa ni atakapojaribu, amesema siku ya kwanza hasikii, amesema siku ya pili hasikii, kinachofuata ni kubeba furushi na kuondoka kwenda nyumbani, kwa maana amegoma zile changamoto. Hata akili yake haitampa majibu ya namna gani atoke kwenye lile jaribu. Unahitaji kutoka kwenye lile jaribu. Ni kweli limeingia ndani ya maisha yako, ni kweli umejua mume wako, hakuna mtu anayefurahia kuona mume wake ni malaya, hayupo. Hakuna mtu anayefurahia kuona mume wake ana wanawake wengi nje, hayupo. Lakini limekufika, liko na wewe, na huyo mwanaume ndio mume wa maisha yako. Unafikiri jibu ni kukimbia? Unapokimbia manake umegoma zile changamoto. Sikiliza nikwambie, nimeshuhudia kuona katika maisha yangu kuna wanawake ambao walikuwa na wanaume wa ajabu, malaya, hachagui bibi, hachagui mrefu mfupi, ili mradi gauni na sketi limepita mbele yake, yeye ni halali yake. Lakini walipokubali ile hali, na kwa sababu ndani yao wana Mungu aliye hai, walipokaa na kutulia, walipokaa na kumuomba Mungu, akili yao iliwapa majibu na ndoa zao leo ziko salama. Akili yako isipotulia, kitakachofuata utakuwa unajiongoza. Mungu aliweka akili ndani ya mwanadamu akiwa na maana. Aliweka akili ndani yangu akiwa na maana. Kwa hiyo ile akili ikusaidie namna gani ya kupenya. Sasa unapogoma lile changamoto ulionayo, unapogoma lile jaribu ulilonalo, akili yako inalala. Unapokuwa na maisha magumu, watu wengi wanapopita kwenye changamoto za maisha magumu, wanapogoma hali ya maisha magumu, wanakimbia yale maisha magumu, sio kwa kutumia akili, wanakwenda kwa waganga wa vienyeji kutafuta madawa ili waweze kutoka haraka mahali pale halipo. Sikiliza nikwambie, akili ya kufanikiwa, uwezo wa kufanikiwa Mungu ameuweka kwenye akili yako. Mungu ameiweka kwenye akili Kwenye dimbwi la umasikini tayari limefika, kila unachofanya hakiendi. Maana yake kubali kwamba wewe ni masikini kwa wakati huo. Unanielewa? Kubali kwamba wewe ni masikini kwa wakati huo. Na kama umekubali kwamba wewe ni masikini, sasa ndipo akili yako inaruhusiwa namna gani ya wewe utoke kwenye huo umasikini ulionao. Usipozikubali changamoto, utajikuta bado uko kwenye mkandamizo. Na watu wasiozikubali changamoto, mwisho wa siku wanakufa na pressure. Mwisho wa siku wanapata magonjwa ambayo yamesababishwa na msongo wa mawazo. Maana wamezigomea zile changamoto kwamba hili sio langu. Mkumbuke mtumishi wa Mungu Ayubu, limempata lile akalikubali kuwa ni la kwake. Hata mwanamke anapokuja kumwambia, yeye akasema, wewe mwanamke, tupate mema tu kwa Mungu, tusipate mabaya. Maana yake hili nimestahili mimi kuingia. Ndipo mlango unapofunguka kwako. Tunatafuta namna gani utoke salama. Ukiligomea lile tatizo limekujia kwa wakati huo, ndipo shetani anakuletea ufahamu wa kwake. Ndipo shetani anapokuletea njia za kwake za kuchomoka haraka. Kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja ambaye Mungu alimpa roho ya kulikubali jaribu, ndipo akatoka salama kwenye hilo jaribu. Soma kitabu cha Samuel wa kwanza mlango ule wa 25. Samuel wa kwanza, tuangalie huyu mwanamke namna alivyotoka kwenye hili jaribu alilokuwa nao. Samuel mlango wa kwanza, Samuel wa kwanza, samahani, Samuel wa kwanza mlango ule wa 25 mstari wa 23. Utaandika mpaka 31 lakini hatutasoma mpaka huko. Neno la Mungu linasema, ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. 26 nasema, basi sasa bwana wangu aishivyo Mungu, aishivyo Bwana, na iishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi kwa mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Huyu ni mwanamke Abigaili. Abigaili amejikuta yupo kwenye ndoa ya mwanaume kwanza cha pombe, halafu haambiwi, haelewi. Amejikuta ameingia hapo. Siku moja Mfalme Daudi amewatuma watumishi wake. Wakati Daudi anamkimbia Saul, amekaa kwenye mapango, ameishiwa chakula, akawatuma wajakazi wake, nendeni kwa Nabal, maana yeye naye tulipokuwa mapolini tuliwasaidia wafanyakazi wake, tulisaidia mifugo yake, tulitunza, tulihifadhi. Sasa tumeishiwa, hebu mfuate mkamuombe msaada. Biblia inasema wale vijana walipoenda kwa Nabal, kwa maana ni mpumbavu, halafu ni mlevi, halafu hana Mungu ndani yake, aliwatukana, aliwasema kwa kadri alivyoweza, halafu akawatoa mikono mitupu. Wale vijana wakarudi kwa bwana wao, wakamwambia Daudi, hasira ikapanda, nitakwenda kuangamiza, ninakwenda kumaliza, haiwezekani anijibu vibaya wakati mimi nimemsaidia. Alipokuwa amekwenda, kijana mmoja, Daudi anakuja kuangamiza mji wa Nabal pamoja na Abigaili na watoto wake. Kijana mmoja akachomoka. Sikiliza nikwambie, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu hata kuacha uangamie. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu hata kuacha uangamie. Biblia inasema yule kijana akachomoka akamkimbilia mama yao, yani Abigaili, kwamba mama, baba amewatukana vijana wa mtumishi wa Mungu Daudi, amewasema hivi na wao walitusaidia, sasa anakuja kuangamiza. Yule mwanamke, kumbuka point inasema zikubali changamoto ili akili yako iweze kukupa maamuzi. Yule mwanamke kwa sababu alishamjua mumewe Ya kwamba yeye ni mlevi, halafu akili yake anaijua mwenyewe, maana anasema kama lilivyo jina lake na ndivyo alivyo, na upumbavu umejaa ndani yake. Alimjua, akaona hii changamoto sio kwa ajili ya Nabali, ni kwa ajili yangu. Alichokifanya, kwa sababu ameikubali changamoto ile ya mume wake, hakwenda kumtafuta Nabali, maana alijua hata nikimfuata huyu atanitolea nje, kwanza ataukwaza moyo wangu, halafu atanisema vibaya, halafu atanizuia nisifanye kile nilichopanga, kwa sababu ninajua upungufu wa mume wangu, ninaijua changamoto hii. Yule mwanamke aliingia kwenye ghala, katafuta divai, kachukua na mikate, kachukua na wafanyakazi wake, kabeba na vitu vingine, akapanda juu ya punda, akaondoka kwenda kumkabili Daudi. Anafika mbele, anakuta jeshi la Daudi watu 400 na Daudi wanakuja kumpiga Nabali na watoto wake pamoja na Abigail. Akadondoka chini, akapomoka, akamwambia, Bwana wangu. Sikiliza hekima ya mwanamke huyu. Bwana wangu, juu yangu mimi Abigaili, juu yangu naliwe hilo kosa, juu yangu mimi Abigaili. Usimwangalie yule na Nabali ni mpumbavu kama jina lake lilivyo, usimwangalie huyo. Mimi sikuwaona wajakazi wako walipokuwa wanakuja nyumbani kwangu, laiti ningeliwaona ningelifanya, maana nimeikubali changamoto ya kuwa na mwanaume wa aina hiyo, nimeikubali. Sasa ninaomba bwana wangu. Akatoa, ukisoma mpaka 31, anasema juu ya unabii wa Daudi baadaye atakapotawala, namna atakavyokuwa, namna baraka za Mungu. Amejimwaga chini, amesimama kuzuia mmomonyoko ambao ungekuja kwenye nyumba. Mwanaume yuko kulewa, haambiwi, haelewi. Zikubali changamoto za maisha yako ili akili yako ifanye kazi ya kukuchomoa kwenye tatizo ulilo nalo. Usipokubali tatizo ulilo nalo, utajiona umeonewa, utajiona Mungu amekuchukia, Mungu hayuko na mimi, mimi kwetu sikuua, mimi kwetu uliua, ndio maana ulikwenda kwa huyo mwanaume. Wakina mama na mabinti zetu mnaoolewa, unapokubali kuingia kwenye maagano ya ndoa, sio lele mama. Lazima akili yako ikubali kupambana na changamoto utakazokwenda kuzikuta huko. Mwanamke anayekubaliana na changamoto ni mwanamke shupavu ambaye hakuna kitu kitakachomchomoa. Hata kama mume wake ni mjinga, anasimama mahali pa mume wake ili autoe ule ujinga. Wanawake wengine tumeolewa kwenye ndoa za ajabu. Baba hajui watoto wanavaa nini. Baba hajui watoto wanakula nini. Baba kazi yake ni kujinunulia yeye viatu na nguo apendeze. Watoto wakienda kwa baba yao wanasema nendeni kwa mama yenu. Baba haelewi nyumba inajengwaje, hajui. Baba hajui gharama ya mfuko wa simenti, haelewi. Yeye ni asubuhi anaamka, ni kupiga mswaki, ni kupiga nguo yake vizuri, kama ni jinsi, kama ni suti, halafu na kutembea barabarani. Sasa kama umeolewa na mwanamke wa aina hiyo, mwanaume wa aina hiyo, maana sio wakati wa kusema aha, yeye anakula mwenyewe pesa, pesa zake tutaona, na mimi nitavaa, na mimi nitakunywa. Tuliza akili yako ili upate ufumbuzi wa maisha yako ya baadaye. Tuliza akili yako. Kubali ya kuwa huyu ndo mwanaume wa ujana wangu na wa uzee wangu. Sina mume mwingine na sitakuja kuwa na mume mwingine. Tuliza akili, mkubali huyo mwanaume kwamba huyu ndiye Mungu aliyenipa. Na Mungu alinipa kwa sababu alijua ninaweza kuishi naye. Pamoja na haya, nyumba nitajenga, watoto watasoma, maisha yataenda, familia itaenda, maisha yatakwenda. Pamoja na hayo, pamoja. Haleluya. Haleluya. Tutakaa kwenye nyumba za kifahari kwa maana ni mwanamke ninayejitambua. Nimekubali changamoto na mume wangu ninamuelewa. Lazima nitajenga nyumba ya kifahari maana Mungu yuko pamoja na mimi. Alafu sikilizia masifa ya hao wanaume sasa.
Utakapoona umejenga, nilikuwa anaenda kwa wenzie, sina hela bwana, nilikuwa najenga pale. Nilikuwa najenga, pesa zimeniishia. Unajua ninasomesha mtoto wangu chuo kikuu. Unafikiri anajua hata soksi inauzwaje? Haelewi hata soksi inauzwaje. Hajui hata soksi inapenda kwa bei gani, hajui. Tuliza akili yako. Likubali changamoto ulionayo. Halafu jua Mungu amekuamini kukupa mwanaume wa aina hiyo, ya kwamba wewe hautakaa kama wanawake wengine wanaosema basi mashindano kama ni wakisi tuvae sana na mimi naacha, kwani watoto ni wa kwangu, hawa watoto ni wa kwako. Sikiliza mama mwenye akili, mama mwenye akili anakufa na watoto wake kiumbani mwake. Nani aliyekwambia eti watoto ni wa kwake yeye? Ni wa kwako wewe. Shughuli ya miezi 9 sio kazi rahisi. Shughuli ya kutapika tapika ovyo sio kazi rahisi. Shughuli ya kubembea tumbo namna hii sio kazi rahisi. Shughuli ya kwenda leba sio kazi rahisi. Yeye amewaacha, nitasimama kama mama, nitasimama kama mwanamke anayejitambua. Wanangu watasoma, maisha yatakwenda, maana nimezikubali changamoto. Na unapozikubali, Mungu anasema okay. Anafungua akili, inajua ile shilingi 100 unayoipata, unaona mkondo kwamba hii 100 peleka hapa, maisha yanakwenda. Akili yako inachanganua kwamba sasa hebu ongeza na shamba lingine, lima na alizeti. Akili inaongezeka, ongeza na shamba lingine, fuga na kuku, weka na bata, weka na nguruwe, weka, maisha yanakwenda. Mungu hakukosea. Mungu hakukosea. Kukupa huyo chapombe hakukosea. Kukupa huyo mwenye wanawake wote duniani hakukosea. Aliona wewe unaweza, aliona wewe unafaa. Sikiliza nikwambie, mimi sio mwana filamu, sio mwigizaji, lakini najua kuangalia ya kwamba director anapotafuta kutengeneza filamu fulani, anajua ya kuwa huyu nikimweka kwenye kazi ya ukahaba anaiweza, huyu nikimweka kwenye uchungaji anaweza, huyu nikimweka kwenye ujambazi anaweza. Ni director, anataka mkanda wake ukae sawa. Mungu ni zaidi ya director. Alipokuweka hapo anajua unafaa, alipokuweka hapo anajua unacheza, anajua unaweza kucheza. Nilipojua hilo nikamwambia sitakuangusha director wangu, nitacheza na watu watakuja kutafuta hiyo filamu, maana nimecheza na sitaweza kuiachia. Kwa jina la Yesu sitaweza. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu hakukosea. Hawa wanasema unajua waume zao ni safi. I say tunajijua tulikotoka, tunajitambua, tunajielewa. Ni nini swala la kubaki unahangaika hangaika mwanamke? Umezaa, una watoto wawili na watoto watano, eti na mimi ninaondoka nina kwetu. Nani aliyekwambia swala la kuondoka? Hapo tumefika na mabegi tumetua, hatuna sababu ya kunyanyuka, na nauli hatuna, na tiketi tumechana, tutakaa hapo. Mwisho wa leo tumefika. Hey, hata ukisikia mwanaume anakuambia nenda, mimi nimepata mwingine, mwambie I say utachoka kutakucha. Hapa nimefika, sitoki. Mbingu zinajua, hata kuzimu kunajua. Toka nenda, ukichoka utarudi. Tumechoka kusikia ndoa za walokole zinaachika kila siku. Tumechoka kusikia ndoa za walokole leo imeachika, mwanamke yuko hivi. Nani aliyekwambia wewe tuliza akili? Ulikubali kuolewa na huyo mwanamke, ulikubali kuolewa na huyo mwanaume, ulikubali kuoa huyo mwanamke. Tuliza akili yako. Utasema nitafute wengine. Sikiliza, nyama ni nyama. Utazunguka bucha zote, nyama iko vile vile. Utazunguka, nyama ni ile ile, nyama ni ile ile. Utazunguka bucha zote utamaliza. Nimejitahidi sana, bado bado.
Ili ujue umejitahidi, matokeo ndio yatakwambia umejitahidi. Matokeo ndio yatakwambia umejitahidi. Huyu mwanamke Abigaili alikubali kwamba hili jaribu ni la kwangu. Akalivaa. Alipolivaa, Mungu akaachilia hekima ndani. Ile hekima ya Mungu ndani ya Abigaili ni kwa sababu alikubali ile changamoto. Alipoikubali ile changamoto akasema nitakwenda nayo. Na Mungu ni mwaminifu, hata atatoa mlango wa kutokea. Hekima ya Abigaili ulikuwa ni mlango wa kutokea. Familia ikapona. Mfalme anashusha hasira. Anasema na ibarikiwe hekima ya Mungu ndani yako wewe mwanamke. Maana leo ningeua, ningemaliza, wasingebaki hata mmoja. Lakini hekima ya Mungu ndani yako na ibarikiwe. Nani aliyekwambia? Unaingia kwenye majaribu unatoka ukiwa huna nguvu ya Mungu. Ulokole umekuishia. Na watu wengine wapo wa staili hii. Eti kwa sababu mume wake anamsumbua, hawezi kuomba, hawezi kuhubiri, hawezi kuimba, eti majaribu yamezidi. Majaribu ni majaribu, huduma ya Mungu ndani yangu ni huduma ya Mungu, itasonga mbele. Majaribu ni majaribu, na huduma ya Mungu ndani yangu itasonga mbele. Hey. Yaani majaribu hayahusiani na huduma ya Mungu iliyoko ndani yangu, hayahusiani. Hayahusiani. Na wewe unayesema yani yule mwanamke watoto wake wamezalia nyumbani, nashangaa hata anaposimama kuhubiri, sijui anahubiri nini. Anamhubiri Yesu, kwani anahubiri watoto wake? Haleluya! Anamhubiri Yesu. Hahubiri wakina Amina waliozalia nyumbani, hahubiri wakina Juma wanaovuta bangi, hahubiri hao. Anamhubiri Yesu wa Nazareti asiye na mapungufu, asiyepata mimba. Kwani Yesu anapataga mimba? Hey. Haleluya! Ufahamu wa rohoni ni kitu cha muhimu sana. Ufahamu wa rohoni ni kitu cha muhimu sana. Wewe kiongozi, tunashindwa kumpanga mtumishi wa Mungu. Siwezi kumpanga, anapita kwenye majaribu. Yanahusiana nini majaribu na huduma iliyoko ndani yangu? Yanahusiana nini? Havihusiani. Tena havina ushirika. Haleluya! Haleluya! Ikubali changamoto. Jaribu linapita na nguvu ya Mungu inaongezeka. Ulikuwa namba 1, unasogea namba 2. Ndipo maisha yanapokwenda. Tumekuja kukutia akili. Tumekuja kukutia akili. Mwanaume una mwanamke anakusumbua nyumbani. Tena kuna vimama vinasumbua, ni hatari. I say, kuna vimama vinasumbua ndani ya ndoa. Huyu mwanaume anajuta kwamba kwa nini nilimuoa. Jamani, kwa nini unatesa mtoto wa mwenzio? Hicho unachokipanda kwa mume wako ni mbegu, utakivuna. Umezaa watoto wa kiume, utavuna. Unashindaje? Ulikubali mwenyewe kuolewa na huyo mwanaume. Leo hii unamsumbua mwanaume, anashinda kulala, asubuhi mchana anashinda kulala, anapungua, watu wanafikia anafanya diet, kumbe hafanyi diet, ni mateso yako ndani ya ndoa. Nani aliyekwambia? Mwanaume anabaki mifupa mitupu. Nini anakuwaza asubuhi mchana, Mungu nirehemu. Akiingia ndani ya nyumba tena, kuna wanawake tumejaliwa vipaji vya kuongea. Tumejaliwa vipaji, tunavyo. Anaingia kulala mwanaume ni le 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 le. Mwanaume kausingizi kana una raha gani? Mimi nakaa macho, wewe unalala. Jamani. Yaani wewe unalala, mimi niko macho, wewe unalala. Amka ukae. Na wababa walivyo wanyonge kwa wake zao. Hey. Anakusikiliza maneno, unaanza ya mwaka juzi, unaleta ya mwaka jana, ya mawifi, za mashemeji, unaleta I say, ndoa haiendi kwa namna hiyo. Mwache mtoto wa wenzio apate raha, mwache mtoto wa wenzio astarehe, mwache mtoto wa mwenzio apumzike. Ni nini kinakufanya ufanye namna hiyo? Mwache mwanao mtoto wa mwenzio.
Shirikiana na mume wako, hutaki mawifi zako, hutaki mama mkwe aje nyumbani, wote ni mateke, wote unachukia, wote ni wale wale. Nani aliyekwambia? Haihusu. Haihusu. Mawifi ni hatari huko ndani, watapigwa ni hatari. Nini hasira? Hawali, hawanywi, hawalipiwi ada. Nani alikwambia? Mama yangu nilipokuwa naolewa aliniwekea kitchen party. Kati ya maneno aliyoniambia sitasahau. Ni miaka mingi imepita. Lakini aliniambia, mwanangu, unapokwenda kuolewa na mume wako, mtakapofika ndani changamoto hazikosekani. Utakapoingia ndani ukakuta mwanaume kuna majaribu haya na haya, kaeni chumbani muongee. Majaribu au matatizo ya ndoa hayaendagi kwa balozi, hayaendi kwa serikali za mitaa, hayaendi kwa wifi yako. Unakwenda kwa wifi yako, kumbe wifi yako ana majaribu kuliko wewe. Unakwenda kwa mwenyekiti wa mitaa, kumbe huyo baba wamepigana usiku kucha na mke wake, wamepigana. Halafu wewe asubuhi umejihimu kumwambia, akasema ili mkae kwa amani, tengenezeni. Kubali kutengeneza, lakini kwa hekima ya Mungu ndani. Kubali kutengeneza na mume wako kwa hekima ya Mungu. Wakati mnakubaliana mko kutengeneza chumbani na mume wako, ghafla kaingia jirani, ngongo ngongo, hata kama ulikunalia, chukua udongo. Hey, karibu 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 mtu wa Mungu, karibu. Kama ni wifi, kama ni shemeji, karibu. Mume wako yupo chumba, Baba Elia, njoo mume wangu, njoo mume wangu, wamekuja kukusikia. Unamaliza haja, mnapendana, mtu anayeondoka hajui shida iliyoko ndani. Mtakapoondoka, mtakaporudi chumbani, ehe, tuliishia wapi? Mlipoishia ndipo mnapoanzia, ili ndoa yenu ikae level. Nani aliyekuambia unanuna mpaka mtoto mdogo ajue mmenuniana na mume wako? Unanuna mpaka majirani wajue leo watakuwa wamepigana. Umemwona domo alilovimba? Nani aliyekwambia hayo sio maisha? Kubaliana na changamoto ili Mungu aweke hekima ya Mungu ndani yako ya kuweza kutatua lile jaribu lilo nalo. Hey, Mungu atusaidie sana. Maisha ya wokovu ili uwe salama lazima yaanzie nyumbani. Lazima yaanzie nyumbani. Namna gani unazikubali zile changamoto? Namna gani unayabeba yale matatizo? Namna gani unakabiliana na hizo shida za ndoa yako? Namna gani unakabiliana na matatizo ya mume wako? Namna gani? Utakapofanikiwa kuyakamilisha hayo, utakuta nguvu ya Mungu ndani yako inazidi kusonga mbele. Hata mume wako atafika mahali atakuheshimu, maana anajua wewe sio mtoto. Hata mke wako atafika mahali atakuheshimu, anajua mume wangu sio mtu wa kawaida, maana amekubaliana na changamoto. Usipozikubali changamoto, lazima hutapata namna ya ufumbuzi. Lazima ukubali kwamba ni kweli nimeingia hapa, ndipo nilipoingia, nimefika. Sasa nafanyaje? Tuliza akili. Ili akili yako ifanye kazi, lazima isiwe na msongo wa aina yoyote. Tuliza akili. Kubali ya kwamba nimeingia hapa, tuliza akili. Baada ya kutuliza akili, utapata ufumbuzi. Kupata HIV sio mwisho wa maisha. Kupata ukimwi sio mwisho wa maisha. Maisha bado yanaendelea. Tafuta ufumbuzi. Kuna dada yangu alikufa kiujinga. Yeye alikuwa ni mtulivu, mlokole, mume wake anazunguka huko nje. Akasema kwa sababu mimi nimepata ukimwi, sikuwahi kuzunguka, sitakaa ninywe dawa mpaka nitakapokufa. Naomba unisikilize, yamkini nitakuponya. Tulijaribu kumfanyia counseling yule dada, aligoma. Alikufa baada ya muda mrefu, alikufa, baada ya muda mfupi alikufa. Nini? Akili yake ilikataa kuikubali jaribu alilonalo. Akili yake iligoma kuchukua ile changamoto kwamba limenifika, alikataa. Hayupo duniani. Baada ya kujulikana alikaa miezi miwili, watoto kafa. Unakufa, unamwachia watoto, nani ale? Kila mmoja na watoto wake. Watoto wangu mwenyewe wananishinda. Ukiniongezea watano na wasita unaniletea jaribu. Kaa na watoto wako ule, tuliza akili. Na kwa sababu unakuwa ni mwanamke mwenye kumjua Mungu, unachojua ni mwanamke huyu aliyekubali Anakwenda msalabani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, unaujua uaminifu wangu mbele za uso wako. Ugonjwa huu Bwana sikutafuta mimi, ni mwanaume aliniletea. Simama Bwana unitetee, sitaki kufa, nataka kuishi. Kubali changamoto ili upate akili ya kutoka ndani ya changamoto zako. Namna gani utoke kwenye jaribu ukiwa na nguvu ya Mungu? Namna gani? Jambo la tatu, tunza kinywa chako kwa wakati huo, usiseme hovyo hovyo. Unapokuwa kwenye jaribu, nimekwambia shetani hakai mbali na wewe. Anakaa pembeni yako kusubiri nini unasema, nini unatamka. Anakaposikia nini unasema, nini unatamka, analidaka. Atakapolidaka anakwenda kutembea nalo. Kinywa chako kimesema, kinywa chako kimetamka. Watu wengi sio watulivu tunapoingia kwenye jaribu. Maneno, kinywa kinafunguka, ni lele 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 lele, kila atakayepita ni kumwambia tatizo, unafikiri utapata msaada. Wengine unaowaambia ndio wanaokwenda kuchochea lile jaribu lako lizidi. Sio wote unaowaona mbele yako wana sura za kipendwa ni wapendwa, sio wote. Wengine wanafurahia jaribu lililonalo, wanafurahia na wanakuja kabisa nyumbani kwako, pole mpendwa, hey, yani kwa kweli tuliposikia mioyo ilisononeka. Sasa mpendwa ambaye hujajua kudhibiti kinywa, kwa kweli kaa vizuri nikwambie mtumishi wa Mungu, yani kilipanda kilishuka, unatoa mpaka yale ya uvunguni ambayo huyu hakuyajua. Na kama ni mbaya wako, ile ndiyo gia ya kuongeza jaribu lako. Siwe wasemaji ovyo ovyo. Unapita kwenye jaribu la ugonjwa, magonjwa yamekupata, sio kila mtu akumwambia. Tunafahamiana sura, mioyo hatufahamiani. Kila utakayemwambia huyo mwingine kumbe ni mchawi, ndipo leo anaumwa tumbo, anakwenda kuongeza gia na kingine kinaongezeka. Nini umewaambia watu sio wajua? Tunza kinywa chako mpaka Mungu akuambie nenda kwa mtu fulani. Ukisikia Roho Mungu anasema nenda kwa mtu fulani, anajua huko kuna uponyaji wako. Sio kila mtu atakayesikia jaribu lako atakubeba kwenye maombi, sio. Niliwaambia Iringa juzi, usione vinang'aa vyote ukafikiri ni dhahabu. Zingine ni chupa. Zingine ni chupa. Hakuna watu, kuna watu duniani humu wanajua kuact ulokole, hujapata ona. Wanaact ulokole na kwambia utasema Yesu si huyu hapa. Lakini ndani yao wamejaza sumu isiyokuwa ya kawaida. Wanaekti hata tembea ya kilokole, unajua huyu niende nikaeleze tatizo langu, nikaeleze shida yangu. Umejimaliza. Kesho umefunguka, unaikuta mtaa wa 8. Kesho kutwa watu wa Dodoma wanakupigia simu, we eti kuna moja mbili, nani alikwambia ni fulani? Utakaposikia hivyo maumivu yako yanaongezeka. Tunza kinywa. Tunza kinywa mpaka Roho Mungu amekushuhudia kwamba nenda kwa mtu fulani. Kuna watu wanaekti ulokole, usitishike na hao. Nakwambia pale ninyi mnajua watu wanacheza filamu za Bongo Movie, wanaonyesha, wananena kwa lugha, unajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Ni acting, ni acting. Wanajua kufananisha. Subiri majibu yake, ndipo utajua huyu ni mtumishi wa Mungu au huyu sio. Watumishi wa Mungu hawatazamwi kwa macho ya nje. Watumishi wa Mungu wanatazama kwa macho ya rohoni. Na tabia ya mtumishi wa Mungu, hata ukipeleka shida hautaiona kwa rafiki yako, hautaiona kwa jirani yako, maana ana kifua kipana, utakalomletea yeye ni magotini, halafu analinyamaza nalo, anajua shida yake ni shida ya huyu. Ukiona mtu anatangaza tangaza siri za wengine, hana asili ya Mungu ndani yake. Wewe unafurahia mabaya ya wenzio, unafurahia shida ya wenzio. Waebrania, Waswahili wanasema Wapemba wa nini?
Waarabu wa Pemba wanajuana kwa nini? Kwa viremba. Sasa sisi na sisi wa rohoni tunajuana na vitu na wa rohoni kwa namna ya rohoni. Kumbuka mtumishi wa Mungu Mariamu amembeba Yesu na Elizabeth amembeba Yohana, wanakwenda kutembeleana kwa sababu kuna sumaku ndani. Kitoto kilipomuona mtoto mwenzie kilicheza, kilicheza, kikapeana high five kwamba I say wewe tangulia mimi nitakuja. Wanajuana. Si kila ving'aavyo ni dhahabu, sio. Jifunze. Umeongeza maumivu yako. Umepata mchumba anakusumbua. Wewe binti umepata mchumba anakusumbua, unaenda kwa rafiki yako, yani nikwambie shosti, yani yule good luck, yani ananisumbua. Pole pole, ameshausoma udhaifu wako. Yeye anampenda good luck, anakwenda kusimama juu ya madhaifu yako. Good luck anageuza U-turn. Mara unakuta yule anafunga ndoa naye. Funga kinywa. Funga kinywa. Usiwe msemaji semaji hovyo. Sikiliza nikwambie, kuna nyakati mbili hatari. Nyakati mbili za hatari ambazo unatakiwa kufunga kinywa. Ukiwa na huzuni sana, ukiwa na furaha. Watu wengi wakiwa na huzuni wanabwaduka, wakiwa na furaha anatoa anakwambia mpaka siri za chumbani, furaha imemjaa ndani. Wakati ukiwa na huzuni na furaha, chunga kinywa, usiseme seme ovyo. Kilimponza Mfalme Herode amekuwa na furaha, furaha ya ajabu siku ya kuzaliwa kwake. Akacheza binti yake, akacheza, akawafurahisha watu, akawafurahisha watu. Iko kwenye Mathayo hiyo. Akafurahisha watu, akafurahisha. Akamwambia, binti yangu, omba lolote utakalo nitakupa, hata nusu ya ufalme. Kumbe pembeni yuko adui wa mtumishi wa Mungu Yohana, mke wake. Akamvuta mtoto, akajua hapa natumia fursa hii kumtoa adui yangu. Akaenda kwa mtoto akamwambia, cho cho cho, mwambie baba akupe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Baba ameahidi mbele ya kadamnasi, hata nusu ya falme nitakupa. Katoto kakaenda, baba, naomba unipe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yohana amefungwa, yupo gerezani. Biblia inasema mfalme japokuwa alisikitika, lakini hakuwa na namna, amejicommit, amesema mbele ya watu, ili mlazimu Yohana achinjwe kichwa. Unapokuwa na furaha, chunga kinywa chako. Haleluya, haleluya, haleluya. Pointi ya mwisho ambayo tunakwenda kumalizia, jitie moyo mwenyewe kwa Bwana hata kama wote wamekuvunja moyo. Jitie moyo mwenyewe kwa Bwana hata kama wote wamekuvunja moyo. Andika Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa kwanza mpaka wa 6, andika hapo. Jitie moyo mwenyewe kwa Bwana hata kama wote wamekugeuka, wachungaji wamekugeuka, marafiki wamekugeuka, hakuna anayekutia moyo. Jitie moyo mwenyewe kwa Bwana. Tunamuona Daudi amepigwa, watu wamechukua watoto wao, wamevunja nyumba zao, wakataka na kumuua Daudi, lakini Daudi pamoja na mateso, pamoja na maumivu, anasema nitakwenda kwa Bwana. Akajitia moyo kwa Bwana, akili yake ikasibuka ya kwenda kuwafuatia, akawakuta wakiwa hai, akarudisha ushindi ndani. Jitie moyo, usisubiri kutiwa moyo. Wakati wa dhiki ni wakati wa kuvunjwa moyo. Wakati wa changamoto ni wakati wa kuvunjwa moyo. Usisubiri kutiwa moyo. Mwambie, hata kama mume wangu ameniacha, hata kama watoto wameniacha, mbingu bado hazijaniacha. Nitasimama mwenyewe kwa Bwana. Ninajua Roho Mtakatifu yupo, mbingu ziko pamoja nami. Namaliza kwa kusema Yesu mwenyewe anaimaliza kazi ya msalaba, hakuna anayemtia moyo. Mlango wa 17 Yohana anasema maneno haya ya kwamba Baba, mbele zako kazi ulionipa ninaikabidhi, na ulionipa nimewatunza, lakini Baba ninajitia mwenyewe wakfu, mwenyewe ninajitia wakfu. Manake hakuwepo wa kumtia wakfu, hakuwepo wa kumuinua, akajitia wakfu mwenyewe, kazi ikasonga mbele. Jitie moyo kwa Bwana. Mwambie shetani, usifikiri umenipata. Hata kama mchungaji ananisema vibaya, hata kama mume wangu ananisema vibaya, hata kama mtoto Kusema vibaya. Bwana upo pamoja nami. Jitie moyo kwa Bwana, songa mbele, utatoka salama, hautakaa kwenye hilo jaribu, utachomoka salama na Mungu pamoja na wewe. Na ukifanikiwa kuchomoka, thawabu ya Mungu ni kubwa maishani mwako. Naomba tusimame.